Katika maono Paulo aliona mtu akimwita. Katika maono Paulo aliona mtu akimwita. Paulo uje, Paulo, Paulo uje, Paulo uje, uhubiri kwa Makedonia, uhubiri kwa Makedonia. Paulo uje, Paulo uje, uhubiri kwa Makedonia, uhubiri kwa Makedonia. Paulo uje, Paulo, Paulo uje, Paulo uje, uhubiri kwa Makedonia.
Mungu Baba uishie mahali pa kuinuka, tunatoa sifa na shukrani kwa wema wako na pendo lako, jinsi umetusimamisha tena kwenye madhabahu haya ni kwa neema yako Mfalme, sababu umetupa uhai. Kwa hiyo Mungu wetu, sisi tusimame, wewe unene na kanisa. Tunaomba machache mengi yatoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ninafurahi tena kusimama mbele yenu watoto wa Mungu.
I'm very happy standing in front of you.
Wiki iliyopita nilikuwa Pennsylvania
Last week I was in Pennsylvania
na mambo ilikuwa mazuri,
and things went well.
na tulikuwa kwenye huduma ya kubariki watumishi,
And we were doing the work of blessing servants of God.
na tuliongea juu ya wito, kuitwa na kutumwa,
We talked about being called or being sent.
jinsi Musa alichaguliwa,
How Moses was chosen
akaitwa, akatumwa, akaitika na akaenda na akaanza kufanya kazi.
and was called, and he was sent, and he agreed, and he went, and he started doing as he was told.
Na amini kwamba hapa kulikuwa neno la maombi.
I believe that there was a word of prayers.
Naamini mchungaji aliyehubiri hapa alikuwa ni mchungaji Pastor Sungura,
I believe that Pastor Sungura is the one who preached last week, and he was wearing white,
na alikuwa anavaa nguo nyeupe na akahubiri kuhusu maombi.
and he preached about prayers.
Alifika kwenye neno la wakati Yesu anaenda kwenye mlima,
He got to the point where he talked about when Jesus went to the mountain,
wanafunzi wakashindwa kuomba,
and his disciples were not able to pray.
na waliposhindwa kuomba waliingia majaribuni,
And when they did not pray, they were tempted.
sababu wamoja walivuta maupanga na kuanza kukata watu masikio.
Because some of them started cutting people's ears.
Wakati sisi wa Kristo kupigana kwetu si kwa damu na nyama.
When our wars are not in, we don't fight with flesh.
Siku zilizopita tumesikia neno la Mungu
Last week we heard the word of God
kuhusu vijana waliosimama imara,
that talked about the youth who are standing firm
hawakujichanganya na mambo ya dunia,
and did not go into the worldly stuff.
hawakula vyakula hovyo hovyo vya wafalme,
They did not eat the royal food,
na wakaonekana wamependeza zaidi ya watu waliokula vyakula vya wafalme.
which made them look more pleasing.
Tumesikia neno kwamba tusiwe watu wa kusema sema maneno
We also heard that we should not be people who talk too much, especially our secrets.
ya siri zetu. Labda kama ni unataka kuongea na mtumishi wa Mungu,
But only if you're talking to a servant of God.
lakini tuepukane na kusema siri zetu zote.
But we should be careful with saying our secrets.
Neno la leo tutaongea juu ya uongo.
Our today's word, we're going to talk about lies.
Uongo ni dhambi mbaya sana,
Lying is a very bad sin.
na mtu akipatikana ni mwongo kanisani ama
And when a person is found to be a liar at church or in family,
katika familia, huyo mtu angetengwa mbali na familia,
that person should be isolated from the family.
na huyo mtu angetengwa mbali na wanakijiji,
And that person should be isolated from the village.
na hata kanisani mtu huo muongo angepashwa kutengwa,
Even in church, the person who lies should be thrown out.
sababu muongo ni muuaji,
Because a liar is a killer.
na asipokufa yeye, wewe ambaye umesikiliza uongo huo unaweza ukafa.
And if that liar does not die, if you listen to him, you'll die.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Kwa muda huu tunaenda kusikia neno hili.
For this time, we're about to listen to the word of God.
Neno lingine nimetoa katika mahubiri ya mchungaji ya siku ya Jumapili hapa.
And another word I got from the last week's preaching,
Wamitume walipoenda kwenye mlima,
when the disciples went to the mountains,
nafikiri alisoma katika kitabu cha Yohana,
I think he read in the book of John, they fell asleep.
wakalala. Walipolala hawakuweza.
And when they fell asleep, they were not able.
Wakati wa sasa watu wanaonekana ni wako macho,
During those days, people seemed to be awake, but they fell asleep a long time ago.
lakini wamelala. Yesu akaja mara tatu akawaambia, kwa nini mnashindwa hata na kuomba hata na saa moja?
Jesus came the third time and said to them, why are you not even able to pray for an hour?
Tumesikia mchungaji amesema neno maombi, kwamba ni heri uombe maombi mengi,
We heard the pastor talk about the word prayer. He said it's better you pray a lot of prayers because there are days those prayers are going to help you when you're not able to pray.
sababu kuna siku yatakusaidia ukiwa hauwezi. Hiyo neno muizingatie, hiyo ni kweli.
Hold on tight to that word. That is the truth.
Yesu aliomba maombi ya akiba
Jesus prayed and kept some of his prayers.
mpaka jasho ya damu ikamtoka.
He even sweat blood.
Ikafika saa hakuweza kuomba.
It got to the point where he was not able to pray.
Wakati wa mateso, yale maombi aliyoyaomba
The time of sorrow. The prayers that he had prayed before helped him.
yakamsaidia. Msalabani alisema neno moja tu, uwasamehe sababu hawajui walitendalo.
On the cross, he said one word. He said, forgive them, for they do not know what they're doing.
Aliomba maombi ya Eloi Eloi lama sabakitani.
He said, Eloi, Eloi, lama sabachthani.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nitaka kuongea neno hili kwetu sisi wahubiri.
I want to say this word to my fellow preachers.
Kuna saa tunakuwa tunahubiri maneno ya huzuni,
Sometimes we preach about sad things,
lakini unakuta tuko tunasema Bwana Yesu asifiwe,
and then we find ourselves saying, praise God,
pahali pa kusema Mungu atuhurumie.
instead of saying, God forgive us.
Unakuta tunasema haleluya wakati tungesema Mungu atuhurumie.
You find us saying hallelujah when we should be saying, may God forgive us.
Siku ya leo nitajaribu kujifunza
Today, I'm going to try and learn
mtindo wa nafasi ya huzuni niseme huzuni, nafasi ya furaha niseme amen.
the discipline of when I'm talking about sad stuff, I say sad.
Jina la Bwana libarikiwe.
I say, may God forgive us. And when I'm talking about joyful things, I say amen.
Kuna nabii ambao huyu nilikuwa namtafuta siku nyingi.
There is a prophet I've been looking for for a long time.
Huyu nabii tutampata katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza.
And we're going to find this prophet in the book of 1 Kings.
Naomba tusome hii story kwa urefu,
I want us to read this story
sababu itatupatia mwelekeo wa maneno yetu.
because it will give us the path of today's word.
Tutasoma sura mbili.
We're going to read two verses.
Hii Wafalme wa Kwanza tutasoma sana, pamoja na kitabu cha Kutoka
This First King, we're going to read it a lot with the book of Exodus at chapter 9.
sura ya 9 tutaisoma sana,
We're going to read it a lot.
na tutaenda kumalizia katika maneno machache ya Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 hadi 11 na Wakolosai sura 3
And we're going to finish with few words that we find in the book of James 4, 7, 11, Colossians chapter 3,
sura ya 3 mstari wa 5 hadi 12.
verse 5 to 12.
Ni hayo maneno. Mungu anisaidie
And I would ask God to help me in the right time
kwa muda unaofaa tuwe tumeyamaliza haya maneno.
for us to be able to finish this word.
Kichwa cha neno: kudanganya au kudanganyiwa.
Our today's theme, lying or being deceived.
Msomaji wetu
I would ask our reader,
mama mchungaji tusomee. Karibu Wafalme wa Kwanza sura 13,
1 Kings chapter 13.
tutasoma mstari wa kwanza.
We're going to read from verse 1.
Tungesoma jumla tumalize hii sehemu
I would want us to read it together so we can get it over with.
hadi 31. Tutasoma kama recitation.
To 31.
Usikie hizi habari.
Verse 1 to verse 31.
Ziko wazi sana.
This story is very open.
Sasa usikilize kwa masikio yako.
Let's pay attention to it.
Wanabii wawili waliodanganyana.
There are two prophets who lied to each other.
Karibu mama.
Some kwa jina la Yesu.
Amen.
Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Babeli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, Ee madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara uliyoinena Bwana. Tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwangika. Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Babeli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliyounyosha ukakatika, wala hakuweza kuurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahu yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ukajiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula pamoja nawe, wala sitakunywa maji mahali hapa. Maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Babeli. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Babeli, na wanawe wakamwendea wakamwambia, kila neno alilolitenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Babeli, na maneno aliyomwambia mfalme, hayo nayo walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanawe walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akapanda, akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni. Akamwambia, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi Rudi pamoja nawe, wala kuingia pamoja nawe, wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe. Na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji. Lakini alisema uongo. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, hali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako. Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda. Na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani, akamuua, maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti. Na tazama, watu wakapita wakauona mzoga umetupwa njiani, na yule simba akasimama karibu na mzoga. Wakaenda wakatoa habari katika mji ule alimokaa yule nabii mzee. Na yule nabii aliyemrudisha njiani alipopata habari akasema, ndiye yule mtu wa Mungu aliyeiasi kauli ya Bwana. Kwa hiyo Bwana amempambanisha na simba, na simba akamrarua akamuua, sawasawa na neno la Bwana nililomwambia. Akawaambia wanawe akasema, nitandikieni punda. Wakamtandikia. Akaenda akamwona yule maiti ametupwa njiani, na punda na simba wamesimama karibu na maiti. Yule simba alikuwa hakumla maiti wala hakumrarua punda. Nabii yule akamtwaa maiti wa yule mtu wa Mungu, akamweka juu ya punda wake, akamrudisha. Yule nabii mzee akaenda njiani mjini mwake kukaa matanga na kumzika. Akamweka maiti katika kaburi lake mwenyewe, wakamlilia wakisema, Ah, Mungu, ndugu yangu. Hata ikawa alipokwisha kumzika, akawaambia wanawe akasema, nikifa mimi, nizikeni katika kaburi hili alimozikwa yule mtu wa Mungu. Iwekeni mifupa yangu kando ya mifupa yake, kwa maana neno hilo alilolililia Neno la Bwana juu ya nyumba zote za mahali pa juu zilizo katika miji ya Samaria hakika litatimizwa. Baada ya hayo, Yeroboamu hakuiacha njia yake mbovu, lakini akafanya tena makuhani wa mahali pa juu wa watu wowote, kila aliyetaka kumfanya wakfu, ili wawepo makuhani wa mahali pa juu. Jambo hilo likawa dhambi kwa nyumba ya Yeroboamu hata kuiharibu na kuifuta usoni pa nchi. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe na Mungu atuhurumie.
Praise God. And may God forgive us.
Kwa ufupi, hii ni habari ya wanabii wawili.
This is a story of two prophets.
Sawa sawa tunaweza sema wachungaji wawili.
We may also say a story of two pastors.
Sawa sawa tunaweza sema Wakristo wawili au watu wawili
Or say it this way, a story of two Christians. These two people
waliodanganyana.
who lied to each other.
Mmoja alitumwa na Mungu.
One of them was sent by God.
Kwa kuangalia kwamba tulikuwa macho tumefuatilia usomi hiyo, watu wawili, mmoja atuelezee amesikia nini kwa ufupi, dakika moja.
To make sure that we all were paying attention, who can tell us what the story is about?
Ya, ile usomi tumesoma inaelekea nini, tujilinde nini sisi wa Kristo?
What is this story telling us to protect ourselves from?
Kuna mwanaweza tuelezea sekundi moja au mbili tuone kwamba tumesikiliza
Who can tell us? For 1 second or two. To see if we were paying attention.
hii kitabu ya Wafalme wa Kwanza sura ya 13.
This book of 1 Kings, chapter 13.
Tumesoma sura yote ili tusikie habari
We read the whole chapter so we can listen to the story.
na hatutaki kwenda mbali, lakini yule amesikia sentence kidogo atuambie.
And we do not go far. But for the person who heard even a little bit can tell us or understood.
Prophet, tuambie hizi habari umezisikiaje?
Natahuye yuko icyo Imana yakubwiye
Nilisikia kwamba wala nilielewa kwamba yale Mungu alikwambia.
ntabwo coca gikugwaho n'icundi akubwiye ngo nuko musangiye igikorwa kimwe.
Ni nugire gute?
Icyo Imana yakwibwiriye ubwawe ntigikugweho n'icundi akubwiye ngo nuko musangiye igikorwa.
Mungu akikwambia neno, neno hilo umeambiwa isiondolewe na mtu mwingine sababu muko wa huduma moja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Aliyedanganyiwa ndiye aliyekufa.
The person who was lied to is the one who died.
Aliyedanganya akaenda kuangalia mzoga akasema,
The one who lied. He went and looked at the dead body and said, yo, what God said is true through him.
vile venye Mungu amesema vimefanyika. Kwa nini udanganyiwe?
Why allow yourself to be deceived?
Kwa nini udanganyiwe?
Why allow yourself to be deceived?
Kwa nini mchungaji mwingine anidanganye?
Why should I allow another pastor to lie to me?
Kwa nini mimi nidanganye mchungaji mwingine?
Why should I deceive another pastor?
Kwa nini nidanganye Mkristo?
Why should I deceive a Christian?
Dhambi nyingi zinakuja kwa kudanganyana.
A lot of sins, they come through lying to each other or deceiving each other.
Mtu anakuja, chukua hizi pesa, alafu nahitaji utanilipa kitu fulani.
A person might come and say, take this money and I want you to pay me something or give me something in return.
Hiyo ni kudanganya, sababu umeona huyu mtu ana upungufu wa kitu fulani,
That is being deceived. Because you saw this person's weakness and you lied to them.
alafu unamdanganya. Na wenda yule aliyedanganyiwa ndo atapata madhara zaidi ya wewe uliyemdanganya.
Maybe the person who was deceived is who's going to be more punished than you who is lying to them.
Mara nyingi inakuwaga hivyo.
Most of the times it's like that.
Wababa wanadanganya wamama, lakini anayeathirika sana mara nyingi ni wamama.
A lot of fathers lie to mothers, but the person who gets more punishment is the mother.
Sijui kuna mwingine anaweza tuambia sentence kidogo kwa ajili ya hizo habari.
I don't know if there's anyone else who can tell us what they heard from the story.
Hakuna mwingine?
No one else?
Mi niulize
Ndiyo.
sasa, huyo mwenye alidanganya mwenzake na mwenye alidanganyiwa, makosa iko kwa nani?
Mwenye alidanganywa alikuwa amesikia sauti ya Mungu,
The person who was deceived heard the voice of God.
na alipoenda kwenye alitumwa na Mungu,
When he had went where God had sent him,
aliona yaliyotokea kwenye madhabahu ile.
he saw what happened at the altar.
Yule mfalme alishota kidole yule nabii aliyetumwa.
The king pointed to the prophet that was sent, And he said, capture that person.
Kamateni yule mtu. Kidole sijui kilikunjama, sijui kilibaki vile vile.
And I think his finger was bent.
Alafu mfalme akamwambia, mtu wa Mungu, niombee, niombee, niombee.
And then the king said to him, no, the man of God prayed for me, pray for me.
Akamwombea, mkono wa mfalme ukarudi vile vile ulivyokuwa.
The man of God prayed for the king. And his finger was fixed.
Huo ni muujiza wa kuhakikisha kwamba ujumbe alikuwa anabeba ulikuwa wa kweli, na aliambiwa asile.
That is a miracle that shows us that whatever message he was taking was the truth. And God had told him, do not eat.
Mahali palipotendeka ile miujiza,
Where this miracle had happened,
umeelewa kwamba mwenye alifanya dhambi ni yule aliyekuwa ametumwa na Mungu.
you understood that the one who sinned is the one who was sent by God.
Nani anaweza mpatia jibu nzuri? Sijui kama nimempa jibu nzuri. Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni heri kutii sauti ya Mungu.
It is better to obey the voice of God.
Kila mara ukienda kinyume na sauti ya Mungu unaangamia.
Every time when you go against the word of God, you're destroyed.
Haleluya.
Amen.
Huyu alikuwa na sauti ya Mungu lakini hakutii.
This man had the voice of God, but he did not obey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mwenye alimdanganya na huyu mwenye
The one who deceived him
Kudanganyiwa.
alidanganyiwa, wote walikuwa na kosa, wote walikuwa na dhambi.
and the one who was deceived, they were both wrong. They were all sinned. They all sinned.
Lakini huyu kwa sababu alienda kinyume na sauti ya Mungu,
But because the one who was deceived went against the word of God,
ni lazima angepasha kutana na madhara.
it is a must that he gets punished.
Ni kama vile leo
It's like how we are today.
tuko nasikia neno la Mungu kila siku, tuko nahubiriwa kila siku, lakini mara mingi tuko naamua kwenda kinyume na ile neno juu ya matendo yetu na tabia zetu.
We're hearing the voice of God every day. We're being preached to every day. But most of the time we're deciding or choosing to go against the word of God because of our characters.
Nyuma ya hiyo ni kuangamia.
After going against the word of God is being destroyed.
Hata uliomba sana, uliimba sana, kama ukunyenyekea ili neno na kutembea vile liko,
Even if you prayed a lot and sung a lot, if you do not obey the word of God and go as it's telling you to go, you're going to be destroyed.
utaangamia tu. Hiyo ni mfano ya watu wa leo.
This is an example of how we are today.
Wasipotii sauti wataangamia.
If they do not obey the voice, they're going to be destroyed.
Haizuru hata waliitwa ama walichaguliwa na Mungu, ama ulikuwa na karama ya kung'aa namna gani, usipotii neno utaangamia tu.
It does not matter whether they were chosen or called by God, or you have a gift. It does not matter what you have. If you do not obey the voice of God, you're going to be destroyed.
Mungu awabariki.
Tumchapie mikono mchungaji. Haleluya. Tuko kwenye mada.
We're still in the Word.
Ndio basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hiyo mada ya nabii mkubwa na nabii mdogo
This word of the big prophet and the small prophet,
hii inatokea mara nyingi sana katika huduma za waombaji
this comes a lot in the work of prayer warriors and pastors most of the times.
na wachungaji mara nyingi. Najua lipo neno ndani ya Biblia linasema tuwatii wenye mamlaka,
You know, the word says we should obey those who are above us.
na lipo neno linasema Roho wa Mungu anatii manabii.
And the Bible also says the Spirit of God obeys prophets.
Na ni hapa unakuta waombaji mara nyingi wanapigwa fimbo na Mungu kwa ajili ya hiyo.
And then you find a lot of prayer warriors being punished by God because of this.
Amena.
Amen.
Amen.
Mungu anatuma waombaji, nendeni muambie.
God sends the prayer warriors to come and tell us.
Lakini wanapofika huko wanakuwa na hofu ya wachungaji.
But when they come and tell us, they're worried because of the pastors.
Sasa nikisema hii mchungaji huenda atanitenga, huenda.
They say, if I say this to the pastor, maybe they're going to isolate me.
Sasa kuliko kutii sauti ya Mungu iliyomtuma, anaanza tii sauti ya mchungaji.
Maybe. So instead of obeying the voice of God that sent them, they start obeying the voice of the pastor.
Alafu baada ya hapo shida inatokea.
And then after that, a problem comes up.
Amen.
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 Kuliko kutii sauti ya Mungu, alitii sauti ya nabii mkubwa.
Instead of obeying the voice of the path of God, he obeyed the voice of the big prophet.
Sasa niwaambie manabii, Mungu anapokutuma na ukihakikisha ni Mungu, usisite kwa neno la Mungu.
So I want to tell you, prophets, when God sends you and you make sure that it's God, do not hesitate to let us know.
Walio wengi manabii wanajidharau,
A lot of prophets look down on themselves.
wanafikiria nabii fulani ndio anaweza kuwa tu na neno la kweli kuliko mimi.
They say this certain prophet has the truth than me.
Kumbe Mungu amekupa wewe neno la kweli kuliko yule.
But the whole time God gave you the word of truth in you than this other person.
Amen, amen.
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 Basi kwa machache haya ni hayo, lakini mada ni kubwa sana.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe
Amen.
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 na Mungu atuhurumie, sababu ni neno la huzuni sana.
And may God forgive us. Because this is a sad word.
Tutaenda kuendelea na hii mada hii tunaiacha, lakini tumesikia maneno ya kudanganyana
We're going to continue with this word. We're going to leave this here. But we've heard words of deceiving each other and being deceived.
na kudanganya. Nataka nionye,
I want to warn you.
unapotumikia mtu kizuri,
When you do something good for someone, because here,
sababu hapa Huyu mfalme alimwambia huyu nabii, hivi umeniponya mkono wangu ukarudia gisi ulivyo, njoo nyumbani sasa ukule, ukunywe, ufurahi.
This king said to this prophet, the fact that you've healed my hand and it went back to how it was, come home so you can eat and be happy and drink.
Akamwambia hapana, Mungu alinikataza.
This prophet said, no, God told me not to eat.
Akatoa story, story, story.
And he told him exactly what God had told him.
Hii tena inarudi kwa ile story ya kuvunja siri zako.
This takes us back to us saying our secrets.
Tusiwe watu wa kusema sema maneno.
Let's not be people who say anything.
Unaweza sikia neno ukajua jinsi utakwepa bila kuropoka kila kitu.
You might hear something and know how to go with it without saying everything or all your secrets.
Sasa uwe hange unapotendewa kitu kizuri,
So be very careful. When someone does good, is something good to you.
ujilinde kutoa viturire.
Be very careful so you won't give back your secrets.
Watu wengi hutekwa mateka kwa wakati wanapotendewa vizuri.
A lot of people are tricked when someone does something good to them.
Anajifikiri huyu baba amenitendea vitu vizuri, huyu mama amenitendea vitu vizuri, nimulipe nini?
They say, oh, this man did something good for me. This mother did something good for me. What should I give them?
Hange, sitaki kumalizia hayo mambo, lakini mwenye masikio na asikie.
Be careful. I do not want to go on with this. But a person with ears should listen.
Mtu anakufundisha gari, macho yako na akili yako inaenda, amenitendea vizuri, napaswa nimulipe na yeye.
A person teaches you how to drive. Your eyes and your ears. You'll start saying, oh, you did something good to me. I have to pay you back.
Hange, hange katika kutendewa vizuri ama kutendeana vizuri, kuna kuwaga upotevu unaofuata pale.
Be careful. Be careful. When someone does something good to you, or when you do something good to someone, there's some kind of being, something of deceitfulness.
Na wewe unayetenda vizuri
And for you who do good,
uwe hange kuchukua malipo,
be careful with receiving something in return.
na hasa kama Mungu amekwambia.
Especially when it's God who told you not to do it.
Mungu akikukataza usipite.
If God tells you not to do it, do not do it.
Nafikiri hapo tunaelewana.
I think we understand each other.
Wanabii tupo, juu na mimi ni nabii na wewe uko nabii.
Prophets, are we here? Because I too, I am a prophet. You're also a prophet.
Kwa hiyo tuwe hange,
So let's be very careful.
tuchunge zamu zetu,
Let's know our place and protect it.
tusidanganyane.
Let's not deceive one another.
Tutaenda kwenye habari
We're going to go into the story of
ya mtu aliyekuwa shupavu,
a person who was a warrior,
naye ni Farao.
and which is Pharaoh.
Sitaki tusome sana kama vile tumefanya mara ya kwanza,
I don't want us to read a lot like how we did, but I'm going to give you Bible verses.
ila nitakupatia maandiko kutoka sura ya 9 13.
Chapter 9, verse 13.
Maneno hayo ni mengi marefu ukisoma mpaka 35.
It's a lot of words if you read to 35.
Lakini nitasema kwa ufupi story hii.
But I'm going to tell you this story.
Wakati Mungu anatuma Musa kwenda kuokoa Waisraeli,
When God sent Moses to go and save the Israelites,
Farao mfalme alijiweka mtu sijui mwenye kiburi,
Pharaoh the king made himself to be a prideful person.
na Mungu akaanza kumtumia mapigo.
And God started sending punishments to him.
Sasa kwa hili pigo
With one of the punishments
ni wakati Musa anaenda kumwambia Farao, achia watu wangu.
was when God sent Moses to go tell Pharaoh to let his people go.
Farao akapinga.
And Pharaoh disagreed.
Na Mungu akamwambia hivi, achia watu wangu.
And God said to him, let my people go.
Huyo mtu akazuia watu wa Mungu.
This person, Pharaoh, stopped people's God's people.
Nayo neno hili nataka nilinganishe pamoja na kudanganyana.
And I want to compare this word with the word being deceived or deceiving one another.
Katika familia, baba anaweza akasimama ubabe
In the family, the father might stand up as a man, saying that I am no longer going to that church.
kwamba mimi siendi tena kwa ile kanisa, kwa hiyo na wewe mke wangu hauwezi kwenda kule.
Therefore, you also, my wife, you're not going there.
Angalia usiwe kama Farao.
Be careful so you won't be like Pharaoh.
Mke wako ataulizwa mambo yake na wewe utaulizwa mambo yako.
Your wife she's going to be asked her things. And you're also going to be asked, why deceive your wife?
Kwa nini umdanganye mke wako afuate mawazo yako?
To follow your thoughts.
Wewe umeshindwa ama umezozana na mtu fulani,
You cannot do it. Or you're arguing with someone.
alafu umekata kamba ya kwenda kwenye huduma fulani, alafu unapenda uwashike mateka na sababu wewe ni mwenye mamlaka.
And you stop doing a certain job in church. And then you also want to stop everyone else because you're not going.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Basi Farao Alikataa kuachilia Waisraeli.
Therefore, Pharaoh, disagreed with letting the Israelites go.
Mungu akaambia Musa, nenda umwambie asipoachia watu wangu kwa safari hii, nataka ninyeshe mvua
And God said to Moses, go and tell Pharaoh, if he does not let my people go, I'm going to let it rain or make it rain of ice.
ya barafu. Alafu umwambie hivi, aambie watu wake, mwenye atapenda kupona achukue ng'ombe zake zote na aambie watu wake wote wajifiche ndani ya manyumba,
And then tell him to tell his people, whoever wants to be healed should take all their cows and tell all his people to hide themselves in the houses.
sababu wenye watabaki hewani
Because for anyone who's going to stay outside,
watapata maangamizo ya hiyo mvua itakayonyesha.
they're going to die from the rain that's going to rain.
Basi Farao akabisha, mvua ikaanza kunyesha, barafu zikaanza kunyesha.
And then Pharaoh disagreed. It started raining. Ice started coming down.
Ile barafu ikaharibu vitu vingi sana, lakini waliosikia neno la Mungu wakajificha na wakaficha mifugo yao, hao ndio waliopona.
Those ice destroyed a lot of things. But for those who obeyed the word of God, they hid themselves and hid all their cows, and they were saved.
Maana yake nini?
Meaning, a Christian that hides themselves and run away from sin is the person who's going to be saved when the punishment of God has come, when the anger of God has come.
Mkristo anayejificha na kukimbia dhambi, huyo ndiye anayepona wakati wa ghadhabu ya Mungu, wakati wa hasira ya Mungu. Twende tusome Kutoka sura ya 9
Let's read Exodus 9,
22 fika kwanza 30.
28, 22
Hizi habari za waliojificha utaikuta mstari wa 19 hadi 21.
to 30. You find these stories of people hid themselves on verse 9 to 11.
Na hizi ni habari zingine tutazisikia.
And these are other stories we're about to listen to.
Unapocheza na Mungu unasubiri ni adhabu ya Mungu.
When you play with God, you wait for his anger.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni ili iwe mvua na mawe katika nchi yote ya Misri, na juu ya mboga zote za mashamba,
Ndio.
juu ya wanadamu na juu ya wanyama, juu ya mboga zote na mashamba katika nchi yote ya Misri. Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, na Bwana akaleta ngurumo na mvua ya mawe na moto ukashuka juu ya nchi. Bwana akanyesha mvua ya mawe juu ya nchi yote ya Misri. Basi palikuwa na mvua ya mawe na moto uliochanganyikana na ile mvua ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haukuwapo katika nchi yote ya Misri tangu ilipoanza kuwa taifa. Na ile mvua ya mawe ikapiga kila kilichokuwako mashambani, binadamu na mnyama katika nchi yote ya Misri. Hiyo mvua ya mawe ikapiga kila kitu, kila mmea wa mashambani na kuvunja kila mti wa mashamba katika nchi ya Gosheni peke yake walikokaa wana wa Israeli haikuwako mvua ya mawe. Farao akatuma watu na kuwaita Musa na Aroni na kuwaambia, mimi nimekosa wakati huu. Bwana ni mwenye haki na mimi na watu wangu tu waovu. Mwombeni Bwana kwa kuwa zimekuwa za kutosha ngurumo hizo kuu na hii mvua ya mawe, nami nitawapa ninyi ruhusa mwende zenu, msikae zaidi. Amen.
Amen.
Watu wengi wanapokutana na majaribu
A lot of people, when they face temptations, they start to shake or be worried.
wanaanza kutetemeka. E Mungu ukinisaidia nitaanza kufanya ulivyoniamuru.
They say, God, if you help me, I'm going to start doing what you asked me to do.
Basi Farao alipoona mapigo haya akasema, inazidi, inazidi, inazidi.
And then Pharaoh, after seeing this punishment, he said, this is enough, this is enough.
Muwaite wale watumishi wa Mungu wakuje watuombee hii mapigo iishe.
Call the servants of God to come and pray for us so this punishment can be over with.
Kweli Mungu ameniweza, kweli Mungu amenishinda, Mungu ni wa haki.
It's true that God has won. It is true that God is victorious. God is God of truth.
Akamtapa Mungu, akamtapa Mungu.
He placed God and praised God.
Musa akafikiri kwamba ni kweli inatoka moyoni.
And Moses thought this was really coming from his heart.
Na Musa akasema, hii mvua ikiisha na hii mingurumo, nitaachilia Waisraeli muondoke.
And after Moses said, if this rain is over with, I'm going to, Pharaoh said, if this rain is over, I'm going to let your people go.
Mnajua yaliyofuata. Mnajua yaliyofuata.
You know what happened after.
Ukiangalia kwa 33
If you read on 33
mpaka 35,
to 35,
hii mvua iliyonyesha mimi inanishangaza.
this rain surprises me.
Ndani ya mvua, ndani ya barafu, na inasemekana kwamba kulikuwa na moto ndani.
In the rain, in those ice, it also says it was mixed with fire.
Na wakasema haijawahi kutokea tangu nchi hii imeumbwa ama ulimwengu mzima.
And they said it has never happened ever since the world was created.
Wapendwa, tumuogope Mungu.
Beloved, let's fear the Lord.
Mungu ana njia nyingi za kuadhibu mtu.
God has many ways of punishing a person.
Labda hayo mapigo unayoyaona, labda hizo shida unazoziona,
Maybe the punishments that you're seeing, maybe the problems that you're facing
labda ni mapigo ya Mungu.
might be punishments from God.
Farao ijapokuwa alikuwa mkaidi,
Though Pharaoh was hard-headed,
akajishusha kwa muda.
he humbled himself for some time.
Na wewe ni vema ujishushe kwa muda, ama ujishushe moja kwa moja, sababu hatuwezi tukamkimbia Mungu.
It's a must that you also humble yourself. Humble yourself. Because we cannot run away from God.
Hii mvua iliwahi kunyesha Texas.
This rain rained once in Texas.
Nyumba zilibomoka, magari ilibomoka, mpaka watu walisaidiwa upya.
Houses were destroyed and cars as well. And people were being helped again.
Nafikiri ilikuwa Abilene, Texas.
I think it was in Texas.
Ilikuwa inaanguka toni za barafu za kiasi kama hii.
It was raining big ices.
Wapendwa wa Mungu, neno la Mungu linatuambia tukimbie dhambi,
Beloved, the Word of God tells us to run away from sin.
ndipo tutaweza kupona.
Then we will be saved.
Waisraeli waliokimbia mvua hii
When the Israelites hid from this rain, with all their cows were all saved.
na mifugo yao walipona. Sisi nasi maficho yetu
Oh, for us as well, where we should hide is in Jesus Christ.
ni ndani ya Yesu Kristo. Kudanganyana, kujiweka wababe, kuwadanganya walio chini yetu na kuwafunga.
Let's not deceive one another, making ourselves hard-headed, lying to those who are below us or keeping them away.
Ila siku ya mwisho kila mmoja ataripoti mbele ya Mungu wetu.
Because one day, each one of us will report in front of God.
Mungu atuhurumie, na Mungu awahurumie hawa wanabii wanaodanganya wengine, na Mungu awahurumie hawa wanaojiweka wababe kuwazuia walio chini yao
May God forgive us. May God forgive those prophets who lie to others. May God forgive those who make themselves hard-headed to those who are below them, for them to go in their will.
ili waenende katika mapenzi yao. Moyo wa Farao
The heart of Pharaoh
ukawa ni mgumu, naye hakuwapa wana Israeli ruhusa waende zao kama Bwana alivyonena kwa kinywa cha Musa.
was hardened, and he did not give the Israelites the permission for them to go, like God had said through Moses.
Hapa Farao amesema hii mvua ikiisha nitawaachia.
Pharaoh had said, after it rains, I'm going to let you go.
Alipoona mapigo yanaisha, akainua tena ile kiburi yake.
After he had seen that the punishment was over, he made himself prideful again.
Ukitaka kuiona utasoma kwanza 33
If you want to see it, you're going to read it in verse 33
ufikishe hapa 35, lakini hatutaendelea huko.
to 35. But we're not going to read that far.
Tuogope Mungu,
Let's fear the Lord.
tuogope dhambi, ndipo tutaweza kupona.
Let's fear sin. Then we will be saved.
Tusikie sauti ya Mungu inavyotuambia,
Let's listen to the voice of God with what it tells us.
tujue kutofautisha sauti ya Mungu
Let's know the difference between the voice of God and the voice of a human being.
na sauti ya mwanadamu, sababu wakati wa sasa wanadamu wanasema Mungu na mimi amesema na mimi, na mimi ni mtumishi wa Mungu.
Because these days, human beings say, God spoke to me too. I am also a servant of God.
Fuata njia hii, Lakini itakachofuata nyuma, tumekuwa siku nyingi tunaambiwa kwamba
Follow this path. But what's going to happen after? We've been told for the past couple of days
turudi kwa Mungu, tuache mawazo yetu mabaya,
that we should go back to the Lord and let go of our evil desires, because farther or in front of us is not good.
sababu mbele sio pazuri. Na neno la Mungu likisema lazima Mungu atimize.
And the word of God says, it is a must that his word come to pass.
Tusome hii ya kitabu cha Yakobo.
Let's read in the book of James.
Tunaelekea kumaliza,
We're going towards the end.
tunabakia na somo moja ya kumalizia.
We only have one verse to read.
Yakobo sura ya 4
James chapter 4,
mstari wa 7
verse 7
hadi 11.
to verse 11.
Tuanze Kiingereza sababu tuna Waingereza hapa.
Submit yourselves therefore to God. Resist the devil and he will flee from you. Draw near to God and he will draw near to you. Cleanse your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Be distressed and mourn and weep. Let your laughter be turned to mourning and your joy be turned to gloom. Humble yourselves before the Lord, and he will exalt you. Do not speak evil against one another or to your brothers. The one who speaks against a brother or judges his brother speaks evil against the law and judges the law. But if you judge the law, you are not a doer of the law, but a judge. Amen.
Amen. Tusomee kwa Kiswahili.
Basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, na kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhilini mbele za Bwana, naye atawakuza. Ndugu, msisingiziane. Amsingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria na kuihukumu sheria. Lakini ukiihukumu sheria, huwi mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. Mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. U nani wewe umhukumuye mtu mwingine? Amen.
Amen. Neno kubwa ambalo tunahitaji kuona hapa,
What we want to know mostly in here,
tumkaribie Mungu
we should go near to God, and he will draw near to us.
naye atatukaribia. Tutakase mioyo yetu
Let's cleanse our hearts
iwe dhabihu kamili mbele za Mungu.
so it can be pleased by God.
Na neno la Mungu limesema tumkimbie shetani naye atatukimbia.
And the word of God says, let's resist the devil and he will flee from us.
Tutamkimbia namna gani?
How do we resist him?
Ni kuachana na mambo ya shetani, ni kutii sauti ya Mungu.
It's letting go of his things. It's by obeying the voice of God.
Tusikilize Mungu, tusisikilize mwanadamu.
Let's listen to the Lord and not to a human being.
Mwanadamu anapoongea mambo ya Mungu, huyo ni wa Mungu.
When a human being talks about God's stuff, that is a person of God.
Lakini anaposema maneno ya kudanganya na kuzingishia, huyo si wa Mungu, si mtu wa kufuata kamwe, hapana.
But when they're saying deceitful stuff, that is not a person of God. It's not a person to follow. Never.
Hata awe ndugu yako, akiwa ni mtu anakutoa katika malengo ya Mungu
Whether it's your relative. If it's a person who takes you out of the will of God
na kukuvutia katika tamaa zake.
and draws you near to their desires.
Wapo watu waliokwisha kutekwa na shetani.
There are people who have been captured by the devil.
Kuko watu ambao wanamtumikia shetani, lakini wanatafuta wasiende wenyewe huko kwa shetani, wanajikokotea wengine watu na kuwadanganya, kama vile nabii mkubwa alivyomdanganya nabii mdogo.
There are people who are working for the devil, but they do not want to go by themselves. They draw near themselves to other people and deceive them. Like how the big prophet deceived the small prophet.
Kwa nini Mungu hakumtumia huyu nabii mkubwa ndani ya hii nchi?
Why did God not Used that big prophet to heal that country.
mpaka Mungu akaenda kuleta nabii mwingine mdogo.
But God went and brought that small prophet.
Labda ndiyo hasira ya huyu nabii mkubwa.
Maybe that was the anger of the big prophet.
Akasema na mimi sasa nitakutendea kitu.
He said, okay, me too. I'm going to do something to you, beloved.
Mpendwa, usione wanaocheka na wewe wote kwamba ndo wanaokupenda, wanaokutakia mema.
Don't think everyone who laughs with you loves you and wishes well for you.
Tumkimbie shetani na mambo yake yote, tumkaribie Mungu na mambo yake yote, na tutakuwa salama.
But let's resist the devil with all his things and draw near to God and with all his things, and we will be well.
Twende kumalizia katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5 hadi 12.
Let's end in Colossians chapter 3, verse 5 to 12.
Some kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Basi vificheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mulitembea zamani, mulipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Musiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo ya kale, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Amen.
Amen.
Put to death, therefore, what is earthly in you: sexual immorality, impurity and passion, evil desire and covetousness, which is idolatry. On account of this wrath of God is coming. In this you too once walked in when you were living in them. But now you must put them all away: anger, wrath, malice, slander, and obscene talk from your mouth. Do not lie to one another, seeing that you have put off the old self with its practices, and have put on the new self, which is being renewed in knowledge, after the image of its creation. Here there is no Greek and Jew, circumcised and uncircumcised, or all these nations, slave, free, but Christian, Christ is in all in one. Put on then as God's chosen ones, holy and beloved, compassionate, hearts, kindness, humility, meekness, and patience. Amen.
Neno la Mungu linatuambia tuache hayo mambo yote ambayo yametajwa hapo juu,
The Word of God tells us to let go of all these things that were read here, but to be renewed.
bali tufanywe kuwa wapya. Na neno la Mungu limemalizia, basi kwa kuwa mumekuwa wateule wa Mungu, watakatifu,
And the Word of God says, because you've been chosen by God, you've been holy,
wapendwao, tujivike moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu.
you've been loved, we should clothe ourselves with heart of, with good deeds, with humbling ourselves, with being humble and being patient.
Unyenyekevu na upole, upole, utu wema imeshapotea sana ndani ya wanadamu, ndani yangu na ndani ya mwingine.
Being humble, humbleness, being a good person. We do not find it in human beings anymore. In you and I.
Lakini Mungu anasema tuvitafute tena.
But the Lord says we should search for it again.
Tuache kudanganyana, tuache uongo, tuache dhambi za kila aina ambazo Mungu ametaja hapa,
Let's stop deceiving each other. Let's stop lying. Let's let go of all the sins that were mentioned.
na mwisho tutaona mbingu.
And at the end we'll see heaven.
Na zaidi tujisikie tena kumwogopa Mungu.
And also let's fear the Lord.
Huyu Mungu ni Mungu mwenye upendo
This our God is a God of love.
na ni Mungu mwenye hasira.
And He's a God of anger.
Hii mvua iliyonyesha, hawa waliokufa walikuwa wanadamu kama wewe,
The rain that rained, and those who died were human beings just like you, because they disobeyed.
sababu hawakusikia. Sababu Mungu amesema, ninawaonya mujifiche, lakini hawakutenda kama vile Mungu alisema.
Because God had said, I warn you to hide yourselves. But they did not obey what God has said.
Kwa hiyo mpendwa, neno la Mungu la leo
Therefore, beloved, today's word warns us
linatuonya tusikilize sauti ya Mungu, tusisikilize maneno ya wanadamu, sababu yanatubeba kwenye kifo.
to obey the voice of God and not listen to people's words, because they lead us to death.
Mungu atubariki kwa kusikia neno lake, na neno hili litusaidie katika safari ya kwenda mbinguni.
May God bless us for listening to His word. And may this word help us in this journey of going to heaven.
Tusiwe watu wa kusikiliza sikiliza kila sauti inayoita.
Let's not be the type of people who listen to every voice that speaks to us.
Na Mungu atubariki sote, amen.
May God bless us all. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu makofi tena kwa Yesu. Ndiyo, mhubiri wetu ameongea mambo mengi
Our today's preacher talked about a lot of things,
na yote yako ndani ya maisha ya mwanadamu.
and all of these things are in the life of a human being.
Na kama yako ndani ya maisha ya mwanadamu,
And if it's in people's lives,
unaweza kuwa mkamilifu katika hili
you might be righteous in this one thing,
na katika hili usiweze kuwa mkamilifu.
or be obedient in one and not be obedient in the other.
Maana aliye kweli ni Mungu peke yake.
Because the righteous person is God by himself.
Basi bila kukawia, inawezekana lipo neno ambalo limekugusa
Without further ado, maybe there was a word that touched you.
katika hali yako ya kuongea. Umekuwa muongo, unadanganya wengine.
Maybe you are a person who lie a lot. You find yourself lying to people.
Katika hali yako unakosa kuwa mpole.
You find yourself not being calm or humble.
Katika hali yako ya kuishi unakosa kuwa mnyenyekevu.
You find yourself not being obedient or humble.
Katika hali ya kuishi zipo dhambi zingine ambazo unazitenda hata kwa siri.
There's some kinds of sin that we do secretly.
Lakini Bwana anasema utakapoacha hivyo vyote na kujitambua mwenyewe atakusamehe.
But the Lord says, when you've let go of all those things and know yourself, He will forgive you.
Basi karibu, kama kuna neno ambalo limekugusa, tuombe Mungu kwa pamoja.
Therefore, I welcome you so we can pray together if there was a word that touched you.
Kama lipo neno ambalo limekugusa,
If there was a word that touched you,
dakika moja tu sogea mbele, tuombe Mungu kwa pamoja atusamehe.
in 1 minute, you should approach so we can ask God together.
Ni Mungu anayejaa rehema.
It is a God, He is a God who's full of mercy.
Unajua, wakati mwingine tunajisimama eko
You know, sometimes we say we're not wrong.
na unakuta yale ambayo Mungu iko naongea ni sisi ambayo tunayaishi.
And you find that what God is saying is exactly what we're living.
Hata kwenye matelefoni zetu za Wakristo wengi kunapita uongo wa mingi sana.
Even in a lot of people, even in a lot of Christians' phones nowadays, it's full of lies.
Utamuuliza huko nyumbani, anakuambia hapana, nimeenda kazini, na amebaki nyumbani amelala.
You would ask them, are you home? They would say, no, I'm at work. The whole time they're home.
Bwana aturumie sana.
May God forgive us.
Basi kama utatia moyo wako mgumu, Mungu anajua.
So if you harden your heart, God knows.
Amen, amen.
Amen.
Nakusubiri kwa 30 sekunde.
I'm going to wait for you for 30 seconds.
Kama upo karibu, tuombe Mungu.
If you're here, you should welcome so we can pray together.
Tunalinua jina lako Bwana, tunasema asante kwa mtumishi wako ambaye umemtuma kwa taifa lako. Neno lako Bwana linapotoka linakuwa na shabaha. Baba, ukasema umejuta kwa nini umemuumba mwanadamu. Uliona moyo wa mwanadamu ni mgumu. Ndio sababu Yeremia akasema, Bwana, ingalikuwa heri uniumbie roho ya nyama, maana roho ya nyama inapondeka pondeka. Bwana, tunaomba uturehemu, maana neno lako ni kweli na litabaki kuwa kweli. Ikiwa limekuja ni kwa sababu Bwana umeona ndani yetu yapo mambo yasiyoenda salama, yapo mambo ambayo Yanakwenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba Bwana wingi wa rehema zako utuhurumie, ututakase kwa hiyo damu ya mwana kondoo, tufanyike upya tena. Uongo na uondoke mbali na sisi, kiburi na kiondoke mbali na sisi, unyanyasaji na uondoke mbali na sisi, kusengenya na kuondoke mbali na sisi.
Kwa jina la kwa jina, kwa jina la Yesu, kwa jina,
Vyote vilivyo viovu Bwana vinaweza kusababisha tusikuone, uviondoe mbali na sisi.
kwa jina.
Kwa damu ya Yesu Kristo utuponye. Amen.